Wachimbaji wadogo na wakati wa dhahabu katika eneo la Mwabomba, kata ya Idahina, halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama, wamelalamikia usalama mdogo kutokana na kushamiri kwa matukio ya uvamizi. Wakizungumza katika ziara ya mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita, wamesema kuwa hali hiyo inachangiwa na kukosekana kwa kituo cha polisi katika eneo hilo. Tunaungana na mwenzetu Kasisi Costa kutoka Shinyanga kwa ajili ya kupata ufafanuzi zaidi wa taarifa hii. Karibu Kasisi, utufahamishe.
Asante sana Halima Shebuge. Ni kweli kabisa kwamba wachimbaji hao wadogo katika eneo la Mwabomba kata ya Idahina halmashauri ya Ushetu ni moja ya eneo pekee katika halmashauri hilo linalo wachimbaji wadogo ambao wanajishughulisha na uchimbaji wa madini aina ya dhahabu. Kikubwa zaidi katika ziara ya mkuu wa wilaya wamesema kwamba wanakabiliwa na changamoto kubwa ya usalama katika eneo hilo kwa kuwa kutoka walipo kwenda halmashauri ya Mbogwe ni mbali kidogo, lakini pia kwenda makao makuu ya halmashauri kule Ushetu ni umbali mrefu. Hivyo wanapokuwa wamepata yale madini kwa ajili ya kuyasafirisha, usalama wao unakuwa mdogo sana. Sasa wameomba uwepo wa kituo cha polisi kitakachosaidia swala zima la kuimarisha ulinzi wa mali wanazozizalisha, lakini pia ulinzi wa usalama wao wenyewe wa maisha yao. Na wamebainisha hayo katika ziara ya mkoa, lakini ni kwamba tu kwamba eneo hilo waliwahi kujenga kituo cha polisi miaka kadhaa iliyopita, lakini kutokana na vurugu za wachimbaji basi kutokuelewana waliweza tena kukichoma kituo hicho, na sasa wameona changamoto zimeanza kuibuka na kuomba sasa kujengewa upya kwa kituo hicho cha polisi katika eneo hilo la Idahina. Pengine Halima, tuwasikie baadhi ya wachimbaji, lakini pia na kauli ya mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita.
Ni swala la usalama. Kwanza tunapenda kuishukuru sana serikali kwa kuifanya Mwabomba ya leo kuwa salama kwa kiasi hiki. Niliwahi kuingiliwa na majambazi na nilipona kwa bahati tu, wenzangu walifariki. Lakini tunashukuru sana serikali, mpaka saa hizi usalama wa Mwabomba unaimarika na unaonekana ni mzuri.
Mimi nafikiri wa Ushetu tumekataza hapa, sema tu ule ukweli. Yaani halmashauri nzima ya Ushetu kwa mapato yake kweli imeshindikana nini kumalizia kile kituo cha kuuzia dhahabu pale. Leo bado tunasema hawa watu wanatorosha. Ni kweli wanatorosha, wakauzie wapi?
Eneo hili lina wanunuzi wengi ambao hawapo kisheria, wanaitwa makota. Na sio kama hawajui, wanawajua. Changamoto hata wamiliki wa mialo kwa hawaandiki kumbukumbu zile, kwa sababu ya wale makota wanawadhamini baadhi ya wakina mama na watu wengine. Hata tukimfuata huyu mmiliki hapo, kichukua daftari lake utakuta hajaandika kumbukumbu. Kitendo cha kutokuandika ni kumbukumbu ni kosa kisheria, kwa sababu unaonyesha dalili za kutaka kutorosha. Kwa eneo hili changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo.
Tusingependa kuwa kikwazo kwa mtu yoyote, mwekezaji yoyote, mchimbaji yoyote kwenye kuhakikisha kwamba production yake, uzalishaji wake unakwenda katika kiwango cha juu. Mnataka kituo cha polisi, tutaleta kituo cha polisi, si ndio? Mmetaka swala la mitaji, tumezungumza ni jinsi ambavyo serikali kuu kupitia Mheshimiwa Waziri wamesimama kidete kuhakikisha kwamba mnakwenda kukopeshewa.
Halima Shebuge, kama ambavyo umemsikia, huyo ni mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita akielezea namna ambavyo kwamba wananchi, serikali jukumu lake ni kusogeza huduma kwa wananchi, ambapo amehakikisha kwamba iwapo wataanza mchakato upya kuhakikisha kwamba wanahitimisha ama wanakamilisha ujenzi wa kituo cha polisi, basi jukumu la serikali ni kupeleka askari kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, lakini kwamba kusaidia swala zima la usafirishi, kuondoa changamoto ya utoroshaji wa madini. Licha ya serikali kuimarisha udhibiti wa wizi na utoroshaji wa madini, lakini kukosekana kwa huduma ya kituo cha polisi katika eneo hilo inatajwa pia kuwa sehemu ya kuchangia ongezeko la utoroshaji wa madini, kwa sababu eneo hilo ni mbali na kuja halmashauri ya Mbogwe, lakini pia ni mbali kwenda halmashauri ya Ushetu. Kwa hiyo wafanya biashara wasiokuwa waaminifu wanaweza kutumia mwanya huo kutorosha madini na kuikosesha serikali mapato yake. Halima Shebuge.
Asante sana Kasisi kwa taarifa hiyo kutoka Shinyanga.